Na dunia katika maadhimisho ya siku ya kimataifa ya kondomu hii leo katika kaunti ya Migori, vijana wakitakiwa kuchukua udhibiti wa afya kwa kujikinga ili kudhibiti maambukizi ya virusi vya ukimwi. Maadhimisho haya hufanyika kila mwaka tarehe 13 Februari kwa kuwa ni siku ya kimataifa ya kondomu, ambapo serikali huungana na mashirika mbalimbali kuweza kuadhimisha siku yenyewe. Na mnaelezwa kwamba mwanahabari wetu Kombo Alfayo yuko mbashara kutoka eneo hilo la Migori. Tunaungana naye kwa sasa. Alfayo, iwapo unanipata, habari za sasa?
Naam, asante sana Adrian Kilemi na kupata vyema kabisa kutoka uwanja huu wa shule hii ya au chuo kikuu hiki cha Rongo, ambapo maadhimisho ya siku ya mipira au World Condom Day ipo siku ya leo, siku ya 13 mwezi Februari, ambayo ikiwa inatayarisha siku ya wapendanao ambao ni ya Valentine. Tutakuwa nazungumza tu na waziri pamoja na washikadau mbalimbali ambao wapo hapa, nawakaribisha tu watueleze siku hii ina umuhimu gani katika kaunti ya Migori. Tueleze tu.
Thank you so much. My name is Caleb Opondi, the CC in charge of Health Services, Migori County. This is a very important day to us as a county when we are celebrating World Condoms Day. It would reduce the infection of HIV among the youths. It will reduce the STI infections, and it will also reduce female teenage pregnancies. Those are some of the triple threats which are affecting us as a county, and as we shall be sensitizing the youth about the usage of condoms so that they can save their lives. And this is going to add to us so that more youths are sensitized and use condoms for their safety. Thank you so much.
Naam, asante sana. Pengine tuweze kupata mmoja wa kutoka katibu tu ya kudhibiti maradhi atueleze hasa idadi ipo vipi, takwimu zinaonyesha zipo vipi?
Asante. Kwa majina naitwa Dr. Stephen Ndolo, Director, National Syndemic Diseases Control Council. And on average in a year in 2024, we saw 16,000 new HIV infections. And the reason why we are targeting the young people is because between the ages of 15 to 34, it accounted for 73% of the new infections. And therefore, there is need to sensitize on the use of the condom, because what has also been shown by research is that condoms are 98% effective in preventing sexually transmitted infections, including HIV. Na ile ingine pia tunaangazia ni ile tunaita total market approach, ambapo tunajua serikali na wadau wengine tunaendelea kushughulika kuwapatia condoms for free kwa wale watu hawawezi kuafford. Lakini pia siku ya leo tunaangazia pia total market, ambapo kama condoms iko kwa market kwa several outlets, pia mtu mwenye anaweza kuafford aweze kununua ndio waweze kujikinga. Asante sana.
Naam, asante sana. Pengine kuna wakfu wa AHF Kenya, pengine nyinyi uwepo wenu hapa ni upi hasa siku ya leo? Utasonga tu hapo katikati.
Asante sana kwa nafasi hii. Jina ni Daktari Samuel Kinyanjui, ni katibu mtendaji wa AIDS Healthcare Foundation hapa Kenya. Sisi ni washikadau, tumeendelea kushughulika na shughuli hii ya afya. Tunashikana na the national level na National Syndemic kupitia Ministry of Health katika na NASCO pia na katika county. Tunashukuru sana kwa sababu sisi ni washikadau pamoja na idara ya afya hapa county ambayo imewakilishwa na waziri. Naona leo kuna watu wengi sana wamekuja kwa ajili ya siku hii ya Condoms Day ambayo imewekwa maksusi kwa sababu ya kuangazia mambo ya STIs siku moja kabla ya siku ya wapendanao duniani ya Valentine's Day. Tunashukuru sana kwa ajili ya siku hii. Kumbusha vijana, unapojipanga kipanga budget ya kesho na siku nyingine, upange pia budget ya condom. Asante sana.
Naam, asante sana. Kwa dakika tu sekunde 30 ueleze wito kwa vijana ni upi ili waweze kutumia kondomu. Inaonekana kwamba asilimia 15 ya vijana wameweza kupunguza utumizi wa mipira hii.
Vile nitasema Afrika mzima, the whole world, 70% ya watu wale wako na virusi wako Afrika.
Now, the teeny, 73% of all new HIV infection, vile daktari amesema, ni young people between 15 and 34. So mi nasema message ni moja, vibe ni safe. Just use condom. Withdraw, na nataka kusema withdraw tu ni kwa M-Pesa na kwa bank. Hii maneno ingine tumewacha. Na pia vile vile parents wakiweka waongeze student pocket money, sababu wakibudget kwa hii budget yetu, kama hakuna free to use condom, although serikali imetuletea ingine, wa budget for safer sex na for condom during this Valentine. Tuko pamoja kitu daktari.
Kidogo. Naam, asante sana Andrine Kilemi, kama ulivyoweza tukusikia ni ndio baadhi ya washikadau ambao wamefika sasa siku hii ya leo kuadhimisha siku hii. Ukiangalia nyuma yangu vijana ni wengi sana ambao wamejitokeza kupata mafunzo hasa siku hii ya leo. Sina la ziada ila tu ni kurejesha usukani kwako studioni Adrine Kilemi.
Na mtazamaji huyu ame